Sasa hii ni MetaTrader 4. Hapa naenda kuelekeza namna ya kupima pips. Unapokuwa una trade, vitu viwili vya kuzingatia ni lot size na pips. Hii ndio itakayoweza kudetermine kwa mtaji ulionao uweze kutrade pair ipi, kwa sababu kila pair ina pips inazotembea kwa siku. Kwa mfano, nataka nipime pips za AUD USD. Kwa mfano, nitaenda kwenye open chart, chart yake nitaikuta katika design kama hii. Kwa hiyo nataka nipime pips ambazo hii pair ilitembea tarehe 8. Kwa nitakachokifanya nitaweka hizi marks, yani maana yake nitaweka hii mistari, yani kumaki kwamba hapa ndo juu kabisa, alafu hapa ndo chini kabisa kwenye hiyo tarehe. Then nitabonyeza hii mistari hapa, nitabonyeza hii mistari huko, nitabonyeza hichi kitu hiki, sawa. Nitakapokibonyeza nitaletewa vitu kama hivi. Mimi nahitaji mshale ambao mshale nitauanzia hapa kwenye point hapo chini, then nitashika hicho kitufe nitaenda nacho huku juu. Unaweza ukaona huku upande wa kushoto juu kuna magnification box na kuwa inanionyesha ninakopeleka ule mshale. Huu mshale mimi naupeleka huku juu kabisa kwenye hii alama ya njano pap. Ukiangalia hapa kuna namba zinakuwa zinabadilika juu ya hii magnification box. Kuna hiyo namba 16, kuna hii ya katikati, kuna namba inaanza then inafuata slash, inafuata namba, inafuata slash, inafuata news. Kwa hiyo hiyo ya kwanza kabisa kabla ya slash ni number of bars, alafu hiyo inayofuata ndo pips. So unaona kwa mfano hapa inatusomea 44.453. Kwa hii hapa mwishoni kabisa inatusomea 473, ikimaanisha kwamba hiyo ni pips. Hiyo namba ya mwisho ni pipette. Hizo zinazokuja upande wa kushoto ndo pips. Kwa pipette ni sawa sana point, sawa? Kwa ni sawa sana pips 47 na pipette 3, ikimaanisha ni pips 47.3. Kwa hiyo maana yake hii pair AUD USD tarehe 8 ilitembea pips 43.2 ambao ni sawasawa na dola 4.73 kwa aliyetumia lot size ya 0.01. Naweza nikaitoa. Twende pair nyingine, Euro USD. Euro USD inabidi niweke zile mark, niweke zile mistari kwanza, kumaki juu ilikuwa wapi na chini ilikuwa ni wapi. Juu ni hapo, nataka kupima, tapima, kipima twende 50.1. Kwa hivyo ndo namna ya kupima sasa.